Swift Media.
Mambo vipi watu wangu wa Swift Media? Karibuni tena hapa. Mimi naitwa MJK Kenya. Now, I'm back with another video. What's popping yo? Manzee wa Kenya wameamua Mike Oliver endelee tu kutrend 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 tangu jana. So, kuna hii kwanza screenshot imepostiwa hapa. Mutula Kilonzo, Senator Mutula Kilonzo Jr. alitweet jana 18 hours ago. Akaandika hivi: I call upon Interior KE and Immigration Department and Fred Matiang'i to move in speed and arrest Mike Oliver for sharing photos of more than 50 Kenyan slay queens, including married women and modern family, and Kenyans have rights to privacy. Some families may break up. Juu ya hiyo. Alafu tena mbona akatag ati #ArrowBoyX Otile Brown. I think ni juu ya hiyo ngoma yao mpya. Anyway, haya. Sasa nataka tuangalie KOT wanasemaje, yani Kenyans on Twitter. Kuna msee ametweet hapa anaitwa Terik Nashid akaandika shock as it emerges that Mike Oliver is HIV. By the way, manze, hii kitu manze inaumiza. Imagine umedoze na hao mademu wote alafu uko positive na wengine hadi wameoleka. Anyway, kuna mwingine hapa anaitwa The Real Deal ameandika let Mike Oliver be a man out there, wakes up every morning to go hustle to come provide for these ladies. Hata ikiwezekana wazungu wote waungane watume hizo mapicha washaipiga, labda unaishi na poko kwa nyumba. Haya, maoni yake. Haya, kuna mwingine hapa ameandika Nairobi pastors condemns Mike Oliver, the white foreigner who dated and dumped over 40 Kenyan women in 3 months after leaving behind 7 pregnancies and 3 broken marriages. Kindly check for your auntie below. Aya, alafu akashare hizo picha. Yani KOT. Sasa kuna hii ingine msee ameshare screenshots za wakichat. Sijui alikuwa ana chat na Mike Oliver ama ni nini. Ni inaitwa Biggest Kaka. Sijui inakuwa blog. Anyway, wacha niwasomee kitu ameandika. Mike Oliver has caused already planned wedding. Eish, yani mtu umepanga kuoa alafu naona mtu wako hapo. Hebu niambie wewe sasa uone mtu wako ako mmoja wa hao wenye wali exposiwa, umuone hapo, what will be your reaction? Utareact aje ukiona ati mtu wako ako hapo, ama uone labda mtu wa kwenyu? God forbid it won't happen to your family, au sio? Then what do you have to say? Wase wengi wanasema, nikiangalia wanasema ati huyu jamaa akuwe arrested. Do you think ni vizuri huyu jamaa akuwe arrested juu ya kufanya hizo vitu zote na manze? Lakini hai in 3 months, hata kama uko na roho inakaa aje, au madem ni wengi, lakini bado hakuna msee ako sure ni wangapi, cause mara unasikia sijui ni 150, mara sijui ni 9, mara sijui 20, mara 50, mara sijui 100, mara sijui, yani hakuna msee ako sure, but ni wengi kulingana na picha wasee wamekuwa wakishare. Wacha niangalie ingine hapa. Mwingine, meet Mike Oliver, the Germany machine who chews Malkia wauaji aka Slay Queens. Ayaya. Aha. Mwingine anasema why Mike Oliver carrying out Nakumatt bags? Oh, kuna picha fulani alikuwa amepiga na madam, ni kama alikuwa ametoka kufanya nini, shopping. Anyway, alafu kuna ingine hapa amepiga na jamaa fulani wanaonekana wako kwa kuna ni kama lake hivi. Imeandikwa ati me and the legend himself Mike Oliver, what do I tell the camp? Haya, wase manze, Twitter iko on fire, iko on fire. Wase wanaongelea tu huyu jamaa. Kwani lakini unawezaje kuwa na roho ya kudate hao watu wote kwa hizo miezi? Eish! Lakini nimeangalia wase wengi wanasema ati huyu jamaa akamatwe, akuwe arrested. I don't know, maybe pia yeye ataongea, ata open up aseme kama ni ukweli ama ni kwa nini aliwa expose. I don't know. Hakuna msee ako na ukweli kabisa, but picha ndio tunaona, but Mike Oliver mwenyewe bado hajabonga na hakuna dem mwenye amejitokeza akaongea kwa hao wote wenye nasikia ati hiyo ili happen. Anyway, uko na maoni gani kutokana na what's trending right now? Hebu toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section. Then don't forget to subscribe here in Swift Media for more news. Until the next video, bye bye.